Baba zangu wapendwa sana, mama zangu wapendwa sana, kaka zangu wapendwa sana, Karumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi Obude Bona. Wazo letu la leo ni hakika, hakika. Naomba mwambie jirani yako hakika, hakika. Leo ni Jumapili ya Matawi. Tunaanza juma la mateso. Tunaanza juma takatifu. Mwaka una majuma 52, lakini juma moja linaitwa juma takatifu. Linaanza leo. Tumeyasikia mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na jinsi alivyoaga dunia. Pazia la hekalu lilipasuka. Lilipasuka. Mahali ambapo palikuwa hapaonekani patakatifu pakaonekana. Lakini palikuwepo na tetemeko la ardhi na ngurumo. Akida mmoja askari ambaye si Myahudi alipoona Yesu alivyoaga dunia akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Akakiri. Sasa tunajifunza mambo matatu haraka haraka. Hili ni neno la saba kwa Yesu msalabani. Yesu yeye alipokuwa msalabani alisema maneno saba, lakini na yeye walimwambia maneno saba. Neno la saba ndo hili, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hakika. Tunajifunza mambo matatu. La kwanza, kiri upendo. Mwambie jirani yako kiri upendo. Mwambie tena kiri upendo. Napoleon aliyekuwa anaongoza jeshi la Ufaransa alisema, nimejaribu kuishinda dunia kwa mtutu wa bunduki, lakini namshangaa Yesu ameishinda dunia kwa upendo. Ameishinda dunia kwa upendo. Naomba mwambie jirani yako kiri upendo. Mwambie tena kiri upendo. Mungu Baba alimtoa mwanawe kadiri ya Yohana sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Akamtoa mwanawe akafa kwa ajili yetu. Na alipokuwa msalabani ni kama Mungu Baba alikuwa anatutumia message. Ni message sent and delivered. I love you. Naomba tuseme I love you too. Alikuwa anatuma message na wapenda. Yaani mtu akikufia kiri upendo. Leo tunakiri upendo. Yesu Kristo ametufia. Yesu Kristo ametupenda upeo. Tunakiri upendo. Lakini katika maisha ya kawaida naomba ukiri upendo. Kuna mambo mengi wanafanya wanandoa ni kwa sababu ya upendo. Ni kwa sababu ya upendo. Akikutumia message anakupenda. Akikuita anakupenda. Na naomba siku isiishe bila mwenzi wa ndoa kumpigia simu. Usipofanya hivyo watu wataazima kifurushi huku na kumpigia. Mpigie simu, wasiliana. Na mtu akikupigia simu si kwamba ana MB za kutupa tu. Kiri upendo. Mtu akikukumbuka kiri upendo. Mtu akikuletea rambirambi kiri upendo. Mtu akikuchangia kwenye harusi kiri upendo. Si kwamba ana pesa nyingi ya kutupa. Kiri upendo. Kuna wanafamilia wanasaidia wengine, lakini baadaye hawezi kukiri upendo. Unaweza ukakuta ni mjomba anakusomesha, lakini mwingine anafikiri ana pesa nyingi, lakini huyu amejitoa. Kiri upendo. Na unakuta huyu akishasoma na kuajiriwa anamsahau mjomba aliyemsomesha. Anawakumbuka wazazi sana, hata mjomba ni kama yeye alikuwa na pesa za kutosha, amkumbuki. Hata mwingine anamgeuka. Unakuta watu uliowasaidia na kuwasomesha ndo wanakutendea ndivyo sivyo, ndo wanaeneza mabaya watu uliowasaidia. Yaani hawakiri upendo kwa msaada. Na waomba vijana, kiri upendo. Jamaa yake akikushika mkono ambayo sio baba sio mama, Au rafiki amekushika mkono, kiri upendo. Lakini hao hao wengine ndio wanasema vibaya juu yao, watu waliosaidiwa. Naomba katika maisha tukiri upendo. Mwambie jirani yako, kiri upendo. Kiri upendo. Ndio maana Wakristo mnaposapoti parokia kila mara nawashukuru na kiri upendo wenu na kiri utoaji wenu. Naomba mjipigie makofi. Kiri upendo. Umekuta mke wako labda yuko nyumbani, ni Jumamosi, amehangaika kufanya usafi, amechelewa kupika, lakini kuna mambo mengine ameyafanya vizuri. Kiri upendo. Kiri upendo. Kiri upendo. Unakuta mtu amepika nyama imekuwa laini, lakini mtu hawezi kukiri upendo na kukiri kazi iliyofanyika. Anaanza kusema una mkaa mzuri, huu mkaa. Yaani unasifu mkaa, unashindwa kumsifu yeye aliyefanya kazi. Kiri upendo. Mwambie jirani yako kiri upendo. Usisifu kuni, usifu mkaa, msifu mtu aliyefanya kazi. Kiri upendo. Mume wako amehangaika kwa ajili ya familia, anatafuta karo kwa ajili ya familia. Kiri upendo. Kiri upendo. Mtu anaweza kaona fulani anahangaika kutafuta pesa, asema fulani huwa anapenda pesa. No, hapendi pesa, anapenda watoto wake, anapenda mke wake, anapenda familia iende mbele. Lakini mtu fulani waga anapenda pesa. Anapenda pesa ama anapenda watu? Anapenda pesa ama anapenda watu? Tuko wote. Hey, hata mtu akitunga kitabu akakiuza, useme yeye anapenda pesa. Hapana, hizo pesa zinafanya nini? Si zinasaidia watu. Kiri upendo. Kiri upendo. Point ya pili, kiri uwezo. Naomba tuseme kiri uwezo. Kiri uwezo. Huyu akida alikiri uwezo, maana aliona tetemeko la ardhi, aliona pazia inapasuka, akasema huyu ni mwana wa Mungu, huyu ana uwezo. Kiri uwezo. Unajua Wahaya wana methali inasema natabasa agaya, natabase agaya, yaani na ambaye aweza na dharau, yaani hawezi kukiri uwezo. Unanunua baiskeli anakudharau. Haya vitu gani, mkweche tu jamani. Amefanya vitu, amenunua shamba. Vitu gani sana, saidiwa na kaka yake anaishi Dar es Salaam. Lakini ni uwezo. Kiri uwezo. Mwambie jirani yako kiri uwezo. Naomba nirudie mfano ambao nishawahi kusema. Viumbe vilijadili ni kiumbe gani chenye nguvu na uwezo. Wakasema kwa vyovyote ni chuma. Chuma kina nguvu. Chuma wakasema kumbe una nguvu, eko zako tunakupatia like. Chuma ikasema hapana, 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 mimi sina nguvu. Moto ndo una nguvu. Moto unaniyeyusha, unanilambalamba na yeyuka, moto una nguvu. Sema kumbe moto una nguvu. Moto ukasema hapana, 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 sio mimi, maji. Maji. Nikimwagiwa maji mimi mambo kwisha. Maji yana nguvu. Sasa kumbe maji una nguvu. Maji akasema mimi sina nguvu, ni jua lina nguvu, linaniyeyusha, natoka kama mvuke. Sema kumbe jua una nguvu. Jua likasema hapana, hapana, mawingu yananizuia, nataka kutuma miale lakini mawingu yanafanya nini? Yananizuia. Mawingu yana nguvu. Sasa kumbe mawingu na nguvu. Mawingu yasema hapana, hapana, upepo unanipeperusha, unanipeleka huku, unanipeleka huku. Sema kumbe upepo una nguvu. Upepo ukasema milima ina nguvu, nataka kuvuka mlima huu lakini mlima unanizuia, nataka kwenda upande huu, mlima unanizuia, mlima una nguvu. Sasa kumbe mlima una nguvu. Mlima ukasema hapana, binadamu ana nguvu, ananikwangua, anatoa changarawe, anatoa nini, huyu ana nguvu. Akasema kumbe changarawe nani, binadamu ndo ana nguvu. Binadamu akasema hapana, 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 hapana. Kwa unyenyekevu mkubwa, kifo kina nguvu na kiogopa.
Kinanizengua, hakina kalenda, kifo kina nguvu. Wakasema kumbe kifo, hongera, una nguvu. Kifo ikasema nilifikiri hivyo, nikajaribu siku ya Ijumaa Kuu, nikamchukua mtu anaitwa Yesu Kristu. Sikujua kwamba ni Mungu mtu. Jumapili ya Pasaka akafufuka. Huyu ndo ana nguvu zaidi. Leo tunamshangilia mwenye nguvu zaidi. Leo tunamshangilia mshindi. Ndio maana tumekuja na matawi, yalikuwa ni ishara ya ushindi. Yesu hakupanda farasi, Yesu alipanda punda. Farasi ni wa kivita, lakini punda ni wa amani. Yesu amekuja kuleta amani. Yesu ni wa amani, si wa mabavu. Yesu ni wa amani, si wa mtutu wa bunduki. Tuombe amani katika maisha, tuombe amani katika familia, tuombe amani katika nchi yetu, tuombe amani katika parokia yetu. Yesu amekuja na mwanapunda, ishara ya amani, ishara ya amani, ishara ya amani. La tatu na la mwisho, tukiri kupishanisha. Kuna kupishanisha, tunaelewana? Kuna kupishanisha. Wayahudi wa Israeli baadhi yao walishiriki kumuua Yesu, lakini Mrumi akida anamkiri. Au aliyokuja kuwatangulia akazaliwa kwao wanamuua, lakini mtu wa kutoka anamkiri Yesu. Kupishanisha, yaani baraka inamwendea huyu mwingine. Na ndio maana zamani ishara ya msalaba ilifanywa kutoka bega la kulia kwenda la kushoto. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Yaani kuonesha kwamba Yesu ametoka kulia ameenda kushoto, ametoka kwa hawa akaendea watu wa mataifa, lakini baadaye ikabadilishwa ikapewa maana nyingine. Karne ya tatu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunatoka bega la kushoto tunaenda la kulia, kwamba Yesu ametutoa kushoto ametupeleka kulia. Ehe, tuko wote. Sasa angalia, mitume wanaume wanakimbia, wanawake wako msalabani. Mitume wanakimbia, wanawake wako msalabani, isipokuwa Yohana. Kupishanisha. Sasa naomba tuombe Mwenyezi Mungu baraka, usikutane na baraka ukapishana nayo. Usipishane na baraka, usipishane na baraka. Usiposali Jumapili unapishana na baraka. Usipotoa zaka unapishana na baraka. Usipomtendea mwema vema mme wako unapishana na baraka. Usipomtendea vema mke wako unapishana na baraka. Usipotendea vema watoto unapishana na baraka. Naomba tukiri upendo. Palipo na upendo ukiri, palipo na uwezo ukiri. Na tabase, na tabase, na tabase. Umevaa nguo zako siku ya Jumapili ya matawi, lakini hii ya Jwarabi kisevi. Na tabase. Umetengeneza nywele zako, mtindo gani huu? Ni kasuku. Na tabase. Umejenga nyumba yako, mtu anasema amejenga sijui inaitwa boari ile nani bwana, tabase agaya. Kiri uwezo, kiri upendo, mkiri Yesu. Kuna mtu alimsifia mwandishi wa vitabu akasema anaandika vitabu vizuri. Huyu akasema utajuaje kama ni kizuri wakati hujawahi kuandika kitabu? Akasema mtu akikaanga yai sinasema zuri, kwani lazima umeshataga yai?
Kizuri kinaonekana. Karungikwe kwerembera. Kwa hiyo kiri uwezo, kiri upendo, kiri kupishanisha. Tumsifu Yesu Kristo.